Sasa Rais William Ruto hii leo amethibitisha upya kujitolea kwa Kenya kudumisha uhusiano wake wa kihistoria na Ufaransa baada ya mazungumzo na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron mjini Seville huko Uhispania. Mkutano huo ulifanyika pembeni mwa mkutano wa nne wa kimataifa kuhusu ufanisi wa maendeleo.
Katika mkutano uliongozwa na Rais William Ruto na Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa mjini Seville, Rais Ruto alisisitiza kuwa Ufaransa ni mmoja wa washirika wa karibu wa Kenya, uhusiano uliojengeka kwa miaka mingi ya ushirikiano. Mazungumzo yao ya kibinafsi yalilenga kupanua maslahi ya pamoja na kuimarisha ushirikiano katika nyanja za biashara, fedha, hatua dhidi ya mabadiliko ya hali ya hewa na mageuzi ya utawala wa kimataifa.
The international arena cannot solve this problem alone. We have to be realistic. There are things that must be done in domestic jurisdictions. There are things we must do in our countries. And I will explain. For example, a matter that was ably canvassed by President Lorenzo about health. It is true, there is a relationship between poverty and conflict.
Rais Ruto alieleza kuwa mkataba wa kimataifa kuhusu jitihada za kuifanya dunia kuwa mahali penye ustawi na kulinda mazingira dhidi ya athari za mabadiliko ya hali ya hewa hautakiwi kuwa mashindano kati ya nchi tajiri na maskini. Alisisitiza kuwa mageuzi ya mifumo ya fedha ya kimataifa si suala la kaskazini dhidi ya kusini.
This forum spoke about the need to reform the international financial architecture. It is no longer, when we raised it initially, we looked like madmen. But today, everybody agrees that there is something that needs to be done about the international global architecture. And Ajay Banga here already has enumerated to us what steps are being taken to address the concerns that have been put forward by this forum that is jointly between people from different shades of opinion. Secondly, let me say,
Rais Emmanuel Macron alionyesha msaada mkubwa kwa nafasi ya Kenya katika kuangazia vyombo vya kimataifa, hasa kwa kuhimiza mfumo wa fedha ulio wa haki na wa kujumuisha zaidi. Viongozi hao wawili walitambua umuhimu wa kuendelea kushirikiana kupitia mikakati kama mkataba wa ustawi ili kulinganisha maendeleo ya kimataifa na malengo ya mazingira ya kijamii.
Your narrative was based on a big divide between North and South. This is the exact opposite of what I do believe in. Because I think it's feasible to make hand in hand together a common agenda. But as long as you will have people in Europe and North America saying, these people in the South are my main problem, I don't want them, they are just migrants. Or people from the South saying, in the North, you have my main problem, this is cynicism, wealthy people.
Kwenda mbele, Rais Ruto alitangaza kuwa Kenya inajiandaa kuandaa mkutano wa Ufaransa na Afrika nchini Kenya mwaka 2026, jukwaa muhimu la kuimarisha ushirikiano wa kikanda kati ya Ufaransa na bara la Afrika. Mkutano huo ulieleza kuendana kwa maono kati ya Nairobi na Paris kuhusu mambo ya usawa wa kimataifa, maendeleo endelevu na mshikamano katika diplomasia ya kimataifa. Vincent Karoli,